Chama cha ACT Wazalendo kipo kwenye mchakato wa uchaguzi wa ndani ambapo kwa sasa tupo kwenye hatua ya uchukuaji na urejeshaji fomu, na chaguzi zitaanza tarehe 8, 9 na 10 kwa ngome za chama, na uchaguzi wa chama utafanyika tarehe 14 mwezi Machi. Kwa hiyo katika hatua ya uchukuaji na urejeshaji fomu, mchakato ulianza rasmi tarehe 27 mwezi wa kwanza na utahitimishwa siku ya kesho tarehe 26 mwezi wa pili. Mpaka sasa wanachama mbalimbali wamejitokeza kuchukua na kurejesha fomu. Kwenye nafasi ya kiongozi wa chama, wanachama waliojitokeza ni watatu ambao ni ndugu Zitto Zuberi Kabwe, ndugu Joseph Mona na ndugu Ismail Jussa Ladhu. Kwenye nafasi ya naibu kiongozi amejitokeza ndugu Juma Saidi Sanani. Kwenye nafasi ya mwenyekiti wa taifa amejitokeza Maalim Seif Sharifu Hamad, Yeremia Kulwa Maganja na Nyangaki Kaheza Shilungushela. Kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti taifa waliojitokeza ni ndugu Shaban Mambo, ndugu Juma Shaban Mkumbi, ndugu Mary F Mongi na Stefano Sospeter Maduhu pamoja na Riziki Shaali Ngwali. Makamo mwenyekiti Zanzibar amejitokeza ndugu Juma Duni Haji. Nafasi ya katibu mkuu ni ndugu Dorothy Semu, ndugu Jolam Bashange na ndugu Ado Shaibu. Kwenye halmashauri kuu ya taifa wanachama walioomba mpaka sasa ni 50, na kwenye wajumbe wa kamati kuu wanachama walioomba mpaka sasa ni 36. Kwenye katibu ngome ya wanawake ameomba ndugu Mariam Sijaona na ndugu Mary Majani. Wenye wanaogombea nafasi ya wenyekiti wa ngome ya wanawake Janet Lite, Salma Mohamed Mwasa, Mkiwa A Kimwanga na Chikwa Gwao. Makamu wenye viti wanawake Severina Mwijage na Elizabeth Magwaja. Katibu wa ngome ya wanawake Mariam Sijaona na Mary Majani. Naibu katibu Mwanaharusi Bunduki, Siria Matayo, Raisa Abdalla na Nuru Ruwanga. Makamu wenye viti upande wa Zanzibar, makamu mwenyekiti ngome ya wazee ameomba mmoja na makamu mwenyekiti ngome ya wanawake Zanzibar wameomba wawili. Nafasi ya mwenyekiti ngome ya vijana, wagombea waliomba ni ndugu Winston Moga, ndugu Giten Chaluz, ndugu Abdul Omar Nondo, ndugu Julius Joseph Masabo na ndugu Kudwa Abbas Galula. Nafasi ya makamo wenye viti vijana bara, ndugu Merise Christian Masare na ndugu Mariam Salum Ali na ndugu Twaha Yasi. Kwa hiyo kwenye nafasi za uongozi za juu kwa sasa wanachama walioomba na kurejesha fomu ni hao kwenye ngome za chama na kwenye chama chenyewe. Kwa hiyo mchakato wenyewe unakamilika kesho. Kwa hiyo wanachama wa ACT Wazalendo tunawapa wito kokote walipo kwenye nchi yetu wahakikishe wanajitokeza kwa wingi kwenda kwa makatibu wa mikoa kuweza kuchukua fomu na kuweza kuzirejesha kesho kabla ya saa 11 jioni. Na wanapochukua fomu, utaratibu wa malipo umeelezwa kwenye maelekezo ambayo tumeyatuma mikoani kwamba wanakwenda kulipia kwenye benki ya NMB kwenye akaunti ya chama. Lakini pia fomu zinatolewa makao makuu ya chama hapa Dar es Salaam Kijitonyama na ofisi kuu ya chama chetu iliyoko Vuga Zanzibar. Kwa hiyo tunawahakikishia wanachama wa ACT Wazalendo na Watanzania kwa ujumla kwamba tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunafanya uchaguzi wa huru, haki na wawazi na wa kidemokrasia ili kuonyesha kwamba chama chetu kinaimarisha demokrasia yake ya ndani. Kwa kiwango kikubwa wanachama wa ACT Wazalendo wamejitokeza kuomba nafasi mbalimbali na ushindani ni mkubwa, Na tunaamini kwamba utakuwa uchaguzi unaweza kukiletea tija chama, kwa sababu wanachama wametangaziwa mchakato huru wa wazi na wa haki, na hakukuwa na changamoto yote katika hatua ya urejeshaji na uchukuaji wa fomu.